Mimi naitwa Hassan Kisabi Almasi. Kama mlivyoona, nimechukua fomu kwa tiketi ya chama cha NRA, National Reconstruction Alliance. Kinachofuata sasa, tuna kazi ya kwenda kutafuta udhamini kwenye mikoa 10, na baada ya hapo kazi inayofuata ni kazi ya kuongea na wapiga kura wa nchi hii. Lakini sisi matumaini yetu makubwa yako kwenye vitu vitatu. Vitatu, naomba msikilize na Watanzania wasikie. Cha kwanza, Mungu ana mamlaka, yeye ameshika uhai wetu na mamlaka yetu. Lakini cha pili, wapiga kura kwa mujibu wa katiba wana mamlaka ya kuweka uongozi. Na cha tatu ni mtangazaji wa matokeo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hayo ndio matumaini makubwa ambayo tunatarajia yatatuvusha hapa tulipo. Chama chetu tunasema taifa kwanza, vyama baadaye. Sisi kama NRA tuko tayari kukosa uongozi endapo hatutaupata, lakini nchi ibaki salama. Hatuna sababu ya kuingiza nchi katika machafuko kwa sababu ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi kuna maisha. Na Watanzania ndio wenye kuweka uongozi katika nchi hii. Na ndio maana nimetaja vitu vitatu: Mungu, wapiga kura na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo itatangaza matokeo. Hayo ndio matumaini makubwa tuyabebe wa Tanzania. Twende 29 Oktoba tukapige kura kuweka uongozi wanaotaka wao. Matumaini ni makubwa kwa sababu matumaini wanayo Watanzania wenye utashi wa kuweka uongozi katika nchi hii. Tunaamini Watanzania ambao ni wapiga kura ndio wataamua nani anakwenda kupewa mamlaka ya nchi hii. Asanteni sana.